Yao.
Tulia hapo hapo mtazamaji, naarifiwa pia hivi sasa tunaungana na mwanahabari mwenzangu katika Mahakama Kuu Nick Wambua ili atuarifu kidogo tu kiuchache ya kile ambacho kimeendelea, na nadhani tayari pia yuko na mmoja wa wagombea pale angependa kutoa hisia zake.
Naam, shukran sana Manzu. Mara tena tumerudi katika mahakama. Ule muda nilikuwa nimekupa dakika 15 kwamba majaji wale watatu waweze kutoa uamuzi iwapo basi ule uamuzi walikuwa wametoa kuhusiana na kesi hii iwapo basi utasimamishwa kwa muda ili upande ule mwingine wa IEBC waweze kwenda katika mahakama ya rufaa. Lakini kwa sasa majaji wamesema kwamba hatua hiyo basi ya kushikilia uamuzi huo haitafanyika kamwe, bali tu ule uamuzi walikuwa wametoa ni kwamba kwa sasa IEBC basi isimamishe shughuli ama basi tupilie mbali ile zabuni kwa Al Ghurair kuweza kuchapisha karatasi za urais, basi waitupilie mbali. Lakini kwa sasa wameamua kwanza, huo ndio uamuzi na maombi ya IEBC imekataliwa. Na kwa sasa niko naye mgombea kiti cha urais Ekuru Aukot ambaye bila shaka ndiye mwenye kesi hii. Wengi wamekuwa wakisema kwamba ni NASA, lakini amefafanua kwamba ni kesi yake. Bila shaka mheshimiwa, uamuzi umetolewa kwamba hii shughuli iweze kutupiliwa mbali, lakini je, wewe unaonaje? Manake pia tuna siku chache tu kuelekea katika uchaguzi mkuu.
Mwanzo kabisa mimi natoa shukrani sana kwa mahakama mwanzo kabisa, na pia nataka kumshukuru wakili wangu Elias Mutuma ambaye kwa kusema kweli alipigania sana pakubwa haya matokeo ambayo sasa hivi tunazungumzia. Sisi tulipoona ile kesi ambayo NASA ilikuwa imewakilisha, tuliona ilikuwa na udhaifu mwingi sana, ilikuwa ni hafifu kabisa, ndio tukajitokeza ili kuweza kusaidia mahakama na pia Wakenya kwa jumla ili tupate matokeo ambayo sasa hivi nafikiri tunafurahia. Kwa kusema kweli hapo awali IEBC yenyewe ilikuwa imesema kwamba hawataanza kuchapisha hizi ballot papers za presidential mpaka tarehe 18 mwezi huu, na sisi tulikubaliana na wao, na pia ndio tukapendekeza katika mahakama kwamba sababu shida iliyoko ni kuhusu hizi makaratasi ballot papers za presidential candidate na sio zile za senator ama governor, women rep, MP na zile za MCA. Na sisi tulipendekeza kwa mahakama kwamba hatuna shida na zabuni nzima ile ya kuprint ballot papers, tulikuwa na shida tu na ile presidential ballot. Ndio tukapendekeza na majaji wakakubaliana na sisi kwamba tuiondoe ile printing of presidential ballot paper kutoka kwa hiyo Al Ghurair, manake tayari kulikuwa na dhahirisho kwamba Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni mimi napingana naye katika haya maneno, kuna uwezo kwamba angeanza kuanzia na maybe milioni 1 ama milioni 2 za ballot mbele yangu, na nafikiri majaji wakakubaliana na sisi. Ya pili, tulipendekeza katika mahakama kwamba jinsi IEBC ilivyosema kwamba ati ilihusisha ile public participation ama Wakenya kwa jumla, mimi sikuhusishwa kama mgombea rais, maanake walidai kwamba walihusisha presidential candidates wote, hawakunihusisha mimi. Mimi tayari nilikuwa party leader tangu mwaka uliopita. Walipokuwa wanataka kupendekeza hizi kandarasi, hawakunialika mimi kwenye kikao.
Ndio, niruhusu nikukatize kidogo mheshimiwa. Sasa nimeuliza kwamba tuna siku chache kuelekea katika uchaguzi mkuu na sasa ile zabuni imetupiliwa mbali, ungependekeza vipi? Manake tena IEBC tena wataenda katika mahakama ya rufaa. Iwapo mahakama ya rufaa basi itashikilia msimamo wa mahakama ya juu kwamba hii zabuni itupiliwe mbali, ni hatua zipi ambazo labda tutakuwa na uchaguzi tarehe 8 wa urais?
Tutakuwa na uchaguzi tarehe 8, na sisi nafikiri tunataka kuambia IEBC hivi kwamba waache hii mambo ya kusisitiza kwamba lazima waanzishe kandarasi mpya. Mimi nitatoa mfano wangu mimi mwenyewe. Nilipokuwa mkurugenzi mkuu wa kamati ya wataalamu walioandika katiba, tulifanya printing ya mamilioni ya katiba hapa hapa Kenya, na nilitoa wale staff wakati committee of expert ili kusimamia ile printing ifanyike hapa hapa Kenya. Sisi tulipendekeza katika mahakama kwamba tunaweza kuprint hizi ballot papers hapa hapa Kenya. Nasema hivi sababu hivi leo tuna print pesa za Kenya hapa hapa Kenya. Tuna print certificates kama za KCSE, KCSE, KCPE, zile za chuo kikuu, university, tuna print zote hapa Kenya. Kwa hivyo tunaweza kufanya hivyo hivyo hapa Kenya, na mimi tayari nina experience ya kusema, ndio sababu tulipendekeza katika mahakama kwamba hizi zabuni inaweza kupeanwa katika local printer hapa, maanake tayari hata ukiangalia kwa kusema kweli bilioni 200, milioni bilioni 2.5 billion kwenda kwa nchi ambayo hata kwa kusema kweli.
Hawajui kuhold election ni kitu gani. Dubai haijawahi kufanya election, kwa hivyo hata mambo ya kuprint ballot paper hawajui. Hii ni mambo tu ya kandarasi ya watu kuwatapeli wa Kenya na kuwaibia wa Kenya fedha, wakati ambao tunaweza kuzinawiri viwanda zetu hapa hapa Kenya ili kufanya hii kazi. Kwa hivyo inawezekana, na wakili wangu ataweza kuelezea kinaga ubaga jinsi ma judges walipokubaliana naye.
Ndio. Kwa hivyo mwisho kabisa, wakili, nitazungumza nawe baadaye. Kwa hivyo unasema kwamba IEBC hawana sababu yoyote kusema kwamba hatutakuwa na uchaguzi tarehe 8, ndio ama la?
Hawana sababu yote, manake kama kweli IEBC wanataka kuhakikisha haya makaratasi yanaprintiwa, hata kesho wanaweza kutuita sisi, ama Jumapili ama Jumatatu wanaweza kutuita sisi wagombea urais wote wanne, na tunaweza kukubaliana na wao ni security features gani ambazo tunaweza kuziweka katika hizi printing, hii ballot paper, na tunaweza kufanya hiyo kandarasi hapa hapa Kenya. Mimi nina imani tuko na printers wa kutosha katika nchi yetu kufanya hizi printing. Manake kwa kusema kweli mimi sioni haja ya sisi kuprint ballot papers kule Dubai wakati ambapo hao watu hata wajui kufanya election inafanyika vipi. Na hiyo kwanza zaidi ni pesa nyingi sana za taxpayers ambazo tunapeana kule ng'ambo. Hizi ni pesa ambazo zinaweza kukuza uchumi wa nchi yetu hapa na zikawapatia vijana wetu kazi jinsi ambavyo tunapendekeza sisi katika chama chetu cha Third Way Alliance Kenya. Kwa hivyo IEBC haina sababu yoyote unless wanaweza kuconfirm kwamba wao na Jubilee wako katika kitanda kimoja cha ufisadi.
Asante, shukran sana. Huyo hapo basi mgombea urais ambaye ni Ekuru Aukot, bila shaka akisema kuwa IEBC hawana sababu yoyote kwa vyovyote vile, hata kutokana na ule uamuzi wa mahakama imeweza kutoa kusema kwamba uchaguzi hautaweza kufanyika tarehe 8. Hivyo basi Manzu, kwa sasa IEBC wametangaza kwamba Jumatatu wataelekea katika mahakama ya rufaa kukata rufaa hivi, na basi tutasubiri tuone ni vipi ambavyo basi hali hiyo itakavyoendelea. Kwako Manzu.
Asante sana Nick Wambua kwa kutuletea taarifa hiyo ambayo ndio imekunja jamvi katika mahakama kuu. Na tukirudi hapa studio, kumbuka tuko na Profesa Gitile.